Na mchungaji mmoja hapo amemaliza kuhubiri akaanza kuoga madhabahuni hapo. Yaani amemaliza kuhubiri akavua nguo kabakisha bukta akaanza kuoga madhabahuni hapo. Anaoga kuigusa gete anaoga mwili mzima. Alafu kila muumini unakuja kwenye ibada na bilauri au glasi au kikombe. Unajipanga mstari, unakunywa hayo maji aliyoyaogea mchungaji haya. Unaona eh? Unakunywa. Na anakwambia usipokunywa umelaaniwa. Talaaniwa na Mungu usipokunywa. Kwa hiyo ni lazima kuyanywa kila mmoja. Unaona eh? Uchanga wetu ndio shetani anautumia kutudanganya. Uchanga. Unaona vitu kama hivyo. Mtu anakuwa nguo anaanza kuoga madhabahuni hapa na oga, akimaliza kuoga mnywe. Sasa mle kwenye gazeti hilo ni la Kikristo. Kuna mama mmoja hivi anasikitika sana. Mme wake ni daktari. Anasema sijui jamani. Anawaambia mchungaji wamsaidie kuombea mme wake. Amepotezwa na waongo hao. Mme wangu ni daktari. Kwa kawaida mme wangu huwa hakubali kunywa maji yasiyochemshwa. Ni maji mazuri hata haya ya Mwanza, lakini kama hayajachemshwa hakubali kufanya nini? Lakini yale yalikuwa kanaagiza jamaa wanaenda tu kuchota pale, wanaweka kwenye pipa. Anachota anaweka kwenye pipa. Hana usalama wote, bado mtu kayaogea mle. Naona unakunywa na kumeza. Eti ili kwamba unaona eh? Eti ili kwamba upokee miujiza ya Mungu. Watu wamejipanga hivi, yaani unakuta watu wamepaki magari yao pale na elimu zao. Wamejipanga wanakunywa maji yale. Mkaona kale kama hiyo haitoshi, mkaona kale ka mwanamke kalikokuja Dar es Salaam kanasema kametumwa na serikali ya mbinguni, kenyewe kametumwa kukomboa wanaume wa Tanzania. Kanaombeaga wanaume tu. Kamama atume kamtume na nabii kamama, ila kametuma na serikali ya mbinguni kukomboa watu gani? Wanaume. Na nguvu ya upako wa kuombea wanaume iko kwenye matiti huko. Kwa kakimaliza kuhubiri, wanaume mnakuja kujipanga mstari, mnaanza kunyonya yale matiti. Ndio naombewa hivi. Unataka uponyaji, nyonya matiti yale. Si umesikia Biblia imesema watafata wengi, watafata uchafu wao, na kwa sababu ya hao njia ya kweli itatukana. Kwani unafikiri watu hawatukani sasa? Wanatukana. Kale ka kijana ka Afrika Kusini kale kuna ka mtume na nabii kamoja hivi kanavaa t-shirt nyeusi tu. Siku moja kanaombea watu wamejipanga, mnalala hapo, mnalala. Kanakuja kanakalia vichwa vyenu. Kanakuombea ujazwe Roho Mtakatifu. Kanakaa kwenye kichwa chako kanaanza kukujambia hapo. Bu bu bu, kanajamba. Hiyo ndio maombezi ili ujazwe nini? Roho Mtakatifu. Na watu wanakubali na akili zao. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio kukosa hela, kukosa maarifa. Kwa hiyo tufike mahala tukue kiroho. Na tukishakuwa kwenye utu uzima huu